Muda huu saa 3 tayari usharudi kutoka shule. Mwanangu ushaanza kutoroka, kwanza ndio shule inafungua, tayari ushatoroka shule. Hivyo una matatizo gani Tino? Baba, ni bora hata ningekuwa nimetoroka, lakini headmaster anataka ada yake. He, ada? Mwanangu, si nilikwambia ukamwambia kwamba mimi mwisho wa mwezi ninalipa ada? Au hujawaambia, hujawaelekeza kabisa kwamba mwisho wa mwezi nalipa ada? Baba, mimi naona hayo maneno ni bora tungeenda wote ukawaambie we mwenyewe, maanake mimi nimeshindwa. Hapa tu nimekula bakora kwa niaba yako, yaani tena nimepigwa, wameniambia nimepigwa kwa uzembe wako. Tangulia, mimi nitakuja. Yaani baba, tumeambiwa kwamba mguu wangu mguu wako, kama tutashindwa hivyo basi tusirudi shuleni, au ndio unipe hela niende nayo. Aya, twende. Na mimi nakwambia kabisa siendi kulipa hiyo ada, wewe umeshindwa jinsi ya kuongea nao. Ngoja nifanye kabisa na mazoezi, hakuna mimi wa kunisumbua kwa maneno na kwa nguvu. 1 2 1 2 1 2 1 2. Aya, twende huko shuleni na utaona kama nitadaiwa ada, manake wewe umeshindwa kuongea na walimu wako. Ngoja nikaongea nao mimi mwenyewe. Mimi ni mzazi wake na Tino. Nimekuja hapa kwa sababu nimesikia Tino amefukuzwa shule kwa sababu hajalipa haya mambo ya ada. Ameniambia hajalipa ada, ndio maana mmeamua kumrudisha nyumbani. Mzazi, tena ni vizuri umekuja mwenyewe. Sisi hapa hatutaki kitu chochote, tunataka ada, ada ya shule. Mkuu wa shule, unajua hii ni Januari. Kidogo hii Januari waga na kuwaga na siku zaidi ya 100. Kwa hiyo huwezi amini, na hizi tarehe 10 na hapa sina kitu kabisa, sina kitu. Nasubiria labda mshahara, nikipata mshahara ndipo nilipe ada. Yaani nimeshakwambia kwamba sisi tunataka ada, ada ya shule. Tunataka ulipe ada, haijalishi sijui ni Januari ina siku 200, ina siku ngapi. Kinachotakiwa hapa mzazi ni kulipa ada ya shule. Hatuna maneno mengine, tunataka ada. Basi bosi, ningeomba umwache mtoto wangu asomesome ili mimi nije nilipe ada, ya shule. Nitalipa tu ikifika hiyo tarehe. Mlango huo hapo, toka nje. Kama una ada, naomba uondoke. Ondoka na mtoto wako, ondoka naye kabisa. Atakapokuja hapa aje na ada kama nilivyosema. Sitaki maelezo zaidi, naomba uondoke. Mlango huo fungua, uende, uende utoke kabisa. Mimi sina maelezo zaidi ya hapo. Mimi nataka hapa ada. Mimi nakusanya ada, wewe unaniletea maelezo. Mimi nitakusanya hayo maelezo yako. Mimi nataka ada, na ada inalipwa mtoto anapokuja shule. Kama ulikula bata mwezi wa 12, sijui ulikuwa na vikundi vyako vya December to Remember, sijui nini, hiyo ni juu yako. Hayo ni ya kwako wewe mwenyewe. Mimi nataka ada. Sawa mzazi? Nenda na mtoto wako nyumbani. Mimi nataka ada. Kweli December to Remember. Sasa nimeamini. Tino, twende nyumbani tu. Baba, nyumbani tena? Ina maana kwamba hadi wewe amekuchomoa. Mimi nilikwambia wapo serious na ada zao. Wewe ukahisi mimi natania. Kufanya kote mazoezi kila kitu, lakini bado umegonga mwamba. Wewe bwana, tulia huko. Twende, nikipata ada utakuja. Mjinga wewe. Sawa baba, twende. Mnakuwa hamna akili darasani, ndio maana mnashindwa kuonewa huruma hata videni vidogo vidogo hivi.
Ungekuwa una akili unadhani wewe ungefukuzwa? Si wangekuwa wanakutegemea.